Siku ya jana ilikuwa ndo siku ambayo imehitimisha kabisa msimu wa mwaka 2021 2022 kwa upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya TFF kuwa wametoa tuzo kwa wachezaji, lakini pia kwa timu ambazo zilifanya vizuri sana katika msimu huu ambao umemalizika rasmi kabisa. Sasa kwa upande wa tuzo ya mfungaji bora wa Azam Sports Federation, yani tuzo za mchezaji bora wa shirikisho, yani kombe la shirikisho ambalo wadhamini wake ni Azam, ametajwa kuwa ni Abdul Sop kutoka katika kikosi cha Coastal Union ya Tanga, ambapo ameibuka na magoli 9. Lakini pia tuzo nyingine ni kuhusiana na mfungaji bora wa NBC Premier League ambaye ni George Mpole kutoka Geita Gold FC. Lakini pia tuzo nyingine ambayo imechukuliwa imekwenda kwa golikipa bora wa ligi kuu Tanzania bara ambaye ameibuka Djigui Diarra kutoka katika klabu ya Yanga. Lakini vile vile tuzo ya beki bora katika upande wa ligi kuu Tanzania bara akawa amechukua Henock Inonga kutoka katika klabu ya Simba. Lakini bila kusahau kocha bora wa ligi kuu Tanzania bara akichukua kocha Mohamed Nasruddin Nabi wa klabu ya Yanga. Lakini katika wakati huo huo mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu Tanzania bara akiwa amechukua Dickson Muhilo kutoka katika klabu ya Kagera Sugar, bila kumsahau goalkeeper bora katika kombe la shirikisho la Azam Federation akiwa amechukua Mohamed Mohamed kutoka katika klabu ya Coastal Union ya Tanga. Tuzo ya Fair Play, mchezo wa kiungwana, akawa amechukua tena Djigui Diarra. Lakini pia kwa upande wa kiungo bora katika ligi kuu Tanzania bara akawa amechukua Yannick Bangala kutoka katika klabu ya Yanga. Lakini pia mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara akawa amechukua tena Yannick Bangala na nyingine nyingi, lakini klabu ya Yanga ikionekana kama imechukua tuzo nyingi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Lakini pia Coastal Union, Geita nao wakawa wameng'ara, klabu ya Simba wakawa wameng'ara pia, lakini kwa mchezaji huyo mmoja Henock Inonga. Lakini pia kuna listi ya waamuzi bora, lakini pia wachezaji bora kwa upande wa wanawake na nyingine ya chungu nzima. Ukipita katika kurasa mbalimbali huko za mitandao ya kijamii, hasa kwa wachambuzi wa michezo kama Shafi Dauda ameweka, lakini pia ukurasa wa TFF wenyewe wameweka, lakini pia hata Azam wao pia wameweka listi yote. Unaweza ukapita huko pia ukashuhudia. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na hizo tuzo zenyewe, lakini pia hakusahaulika Mayele ambaye naye ameibuka na tuzo ya goli bora. Wengi walikuwa wakijiuliza hasa sasa huyu bwana yeye ndiye ambaye alikuwa ni kama ameteka hivi kwa maana ya kupata umaarufu zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote katika ligi kuu katika msimu uliopita. Sasa atatoka kapa, atatoka kavukavu, lakini bahati nzuri ni kwamba yeye pia amechukua tuzo. Pengine labda una mtazamo gani kuhusiana na utoaji huu wa tuzo? Ni zimekwenda sawa sawa ama pengine labda kuna mchezaji ulitamani apate kutokana na kazi ambayo aliifanya na pengine hajapata, na labda pengine hukuridhika? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.